Tumshangilie Mungu sana kwa ajili yake anapokuja kwa ajili ya package ya jioni. Dr. Mayala sio mgeni kwa wengi. Baba Mungu akubariki sana.
Natafuta salamu hapa ya kuwasalimia. Labda nianze hivi. Na wasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Basi nikisema mambo, wewe unasema matano. Mambo, mambo, mambo. Na haya yote ni katika jina la Yesu Kristo. Haya yote mambo matano. Leo nimekuja na mambo matano matano. Nina vikapu vitatu ambavyo kwa muda huu mfupi nataka nimeviona kwamba ndio vitakavyotokea kwa muda mtakao kuwepo hapa. Kwa hiyo ni kama vile nazungumzia habari ya ukienda kwenye semina au kwenye washa, watu wanajiuliza matarajio yako ni yapi? Mimi kama sehemu ya Graceful Foundation ninaona katika siku hizi tulizo nazo, mwalimu, ni siku ngapi? Siku tatu. Ninaona katika hizi siku tatu kila siku nikupe changamoto ya kutafakari mambo matano matano. Vidole vyako kama unavyo vitano, wengine tunavyo zaidi, lakini kama unavyo vitano basi vikukumbushe. Utachagua mwenyewe ni kidole gani kitambulishe nini. Bwana Yesu asifiwe. Niwaombe tusimame, alafu tuombe hii sala. Rudia napoomba na wewe uombe na mimi kwa kurudia maneno haya. E Bwana Yesu, niko mbele zako, ninakushukuru kwa kunipa nguvu na uwezo leo hii na kesho na kesho kutwa. Ninahitaji kukuona wewe. Fungua akili zangu nipate kuelewa maandiko matakatifu. Fungua macho yangu nipate kuona kile unachokiona. Fungua masikio yangu nipate kusikia na kuelewa. Fungua moyo wangu upate kupokea na kuamini. E Bwana, itie nguvu miguu yangu iweze kupeleka habari njema mahali kote utakakonituma. Pokea sifa, pokea heshima, pokea utukufu katika jina la Yesu. Amen. Piga Yesu makofi. Mambo matano, na kama unaandika ule ukurasa wa kwanza unaweza ukaandika kwa kuachia nafasi kwenye mambo matano ya kwanza. Jambo la kwanza kabisa, Mungu akasema. Mungu akasema. Mungu akasema. Mungu akasema. Na hapa kwenye Mungu akasema, katika hivi vitu vitano nitakupa andiko tutakalosimamia, maandiko tutakalosimamia. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo matano ya kwanza nitakupa andiko. Kwa hiyo ukiandika kichwa cha habari, mambo matano ya kwanza, mambo matano ya pili, mambo matano ya tatu. Nataka nikupe kama vile assignment yako ya tafakari, pamoja na mengine mengi utakayotoka nayo hapa juu ya siku hizi tatu. Haya mambo matano matano, jumla yatakuwa 15. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo ya msingi sana kwa mwanamke yote kuyajua. La kwanza, Mungu akasema. Mungu akafanyaje? Jambo la pili, Mungu akafanya. Mungu akafanya. Jambo la tatu, Mungu akaumba. Na jambo la nne, Mungu akabariki.
Na jambo la tano, Mungu akawaita. Mwalimu, utanipa muda nijue naenda mpaka muda gani ili kusudi niende vizuri. Umeshaandika hayo mambo matano eh? Okay, la kwanza walioandika linasemaje? Mungu akasema. La pili, la tatu, la nne, la tano. Bwana Yesu asifiwe. Twende mambo matano ya pili. Mambo matano ya pili. Uko tayari? Kuzaa. Kuzaa. Tuko pamoja? La pili, kuongezeka. La tatu, kujaza. Kujaza. To fill. La nne, kutiisha. Kutiisha. Na la tano, kutawala. Katika mambo matano ya pili, la kwanza tumesema ni nini? La pili, la tatu, la nne, la tano. Tuko tayari twende mambo matano mengine ya mwisho? La kwanza, kujulikana. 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 La pili, kuchaguliwa. Kuchaguliwa. Na la tatu, kuitwa. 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 Na la nne, kuhesabiwa haki. Kuhesabiwa haki. Na la tano, kutukuzwa. Kutukuzwa. Tujaribu tena. Mambo matano ya tatu yanasemaje? La kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano. Haya, hivi vikapu vitatu au haya mabegi matatu au hivi vyombo vitatu vyenye mambo matano matano, hivi utavitafakari mpaka Yesu atakaporudi kwa mara nyingine. Haya hayana mjadala, hayana mjadala. Nimepewa somo mwanamke na utumishi, na huyu mwanamke ambaye amebeba utumishi, hivi vikapu vitatu ni vya msingi, kwa sababu historia, maeneo, watu, vitu, mazingira yatakuuliza unakotokea. Kwa haya mambo matatu yanakuja yakiwa na lengo ya kukutengenezea utambulisho wa uhakika. Yaani ukiamka asubuhi unaweza ukasema Mungu amesema na Mungu amefanya, Mungu ameumba, Mungu amebariki na Mungu ameniita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na ule mstari wa 26 mpaka wa 28. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na ule mstari wa 26 mpaka 28. Andika. Na kitabu cha Mwanzo sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili.
Hiyo ndio itakuwa mistari ya msingi kwenye kikapu cha kwanza cha mambo matano. Iko mistari mingine mingi utaipata kwenye hizi siku tatu mpendwa, ili ni chimbo. Yaani Mungu amekuleta kwenye chimbo, kwenye mgodi. Yale tutakayosimama hapa na kuyazungumza ni machache mno kuliko yale utakayoyasikia uso kwa uso na Mungu. Nimemwomba Mungu kila mwanamke aliyeko hapa akutane na Mungu uso kwa uso. Uso kwa uso, face to face with God. Hiyo inapendeza. Face to face, uso kwa uso. Yaani ukitoka hapo hujamuona mchungaji Dr. Mayala, hujamuona Mwalimu James Kamela, umemuona Bwana. Pigie Yesu makofi. Mstari wa 26, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Mungu akaumba, mstari wa 27, mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke. Na hapa mkazo ni mwanamke tuliye naye hapa. Aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye kutambaa na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mwanzo sura ya 5 na ule mstari wa kwanza na wa pili, neno la Mungu linasema, na hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipoumba mtu, kwa sura ya Mungu alimfanya. Mwanamke, mwanamume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adamu. Sema Adamu. Siku ile walipoumbwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa turudi kwenye kapu letu la kwanza. Tulisema kapu la kwanza lina mambo mangapi? La kwanza, Mungu akasema. Kwenye sura hii ya kwanza kitabu cha Mwanzo mstari wa 26, jambo moja kubwa unaloliona ni kauli, ni usemi ambao Mungu akasema. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe ulivyo mwanamke haujatokea hivi hivi. Wewe ni neno la Mungu. Yaani sikia bado. Wewe ni neno la Mungu lililo hai hapa duniani, ambalo linaandika kitabu cha historia ambacho kitasomwa na vizazi na hata vizazi, miaka na miaka. Historia itaandika neno lako ambalo ndio wewe. Sisi ni matokeo ya neno. Sisi ni matokeo ya usemi. Wewe mwanamke hujatokea tu kuwa na jinsia hiyo ya kike, ni kwamba Mungu alisema huyu awe mwanamke kwa sababu nina kazi naye, nina utumishi naye. Kwa hiyo tunapozungumzia habari ya mwanamke na utumishi, anzia hapo. Hicho ndicho chanzo. Ukishajua chanzo, when you know the source, you will also see the resources. Yaani ukijua chanzo, utaweza pia kujua rasilimali za utumishi wako. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto kwa mzazi wake au mtoto kwa mama yake, kwa sababu hapa tunazungumzia habari ya mama, huwa hangaiki anapotaka kunyonya au anapotaka huduma yoyote ile, uelewe usimuelewe, Mpaka utatafuta namna ya tafsiri ya kitu anachokisema, mpaka utaelewa huyu mtoto anataka kitu gani. When you know the source, you will also know the resources. Kwa hiyo anajua kabisa kwamba huyu ndiye atakayenipa maji, huyu ndiye atakayenipeleka nikajisaidie, huyu ndiye atakayenisafisha, huyu ndiye atakayenibembeleza, huyu atakaye. Ukishajua chanzo, you have the confidence. Ukishajua kwamba si swala la yule mumeo, upo pale, upo pale ni matokeo ya neno la Mungu. Umezaliwa binti, umezaliwa mwanamke, si kwa kupenda kwako, ni kwa kupenda kwake aliyekuumba. Na kwa sababu hiyo, ukitaka kujua unavyovihitaji kwa ajili ya utumishi wako, usimuulize mumeo, wala usimuulize nduguyo, wala usimuulize mfadhili. Ongea na baba. Baba atainua mwanamume, baba atainua kila kitu unachokihitaji. Kama umeolewa, ninaamini kwamba huyo mwanamume Mungu ndo amekupa. Na kama hajakupa, you don't know the source. Ndio maana neno source linatumika kwenye rasilimali, tunaita resource. Resource. You resource. Where do you source? You resource from the source. Neno research, neno kuu pale ni search. You are searching for something. Unatafuta kitu. You are looking for something. Kwa hiyo neno research, maana yake ile RE inayotengeneza lile tukio inakurudisha kwenye kazi ya kusearch taarifa, ukweli na vyote unavyovitafuta. Kwa hiyo Mungu akasema, wewe, nitumie labda mke wangu jina lake. Mke wangu anaitwa Naila. Kwa hiyo Mungu akasema wewe ni Naila, mwanamke. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo unatakiwa ulijue katika utumishi, wewe mwanamke, jua kwamba aliyetamka, aliyesema wewe mwanamke, huyo ndiye ana vitu vyako vyote. Huyo ndio ana mumeo, huyo ndiye aliye na watoto wako, huyo ndiye aliye na fedha zako, huyo ndiye aliye na kila kitu unachokitaka kwenye huu hai ni yeye. Nimekupa mfano wa mtoto. Mtoto anajua kabisa baba mama wana majibu, sijajileta hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nitakuwa nazungumza kwa kifupi kifupi sana ili kusudi nikuachie kazi na nimwachie Roho Mtakatifu atakuwa anaendelea kumalizia. Kwa hiyo mstari wa 26, kitu cha kwanza kabisa Mungu akasema. Neno ni la muhimu sana. Tunaambiwa katika kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya kwanza, Yohana Mtakatifu sura ya kwanza, nisema nitakuwa na mega mega kidogo, naogopa kushawishika kwa sababu haya mambo ni semina ya miaka mingi sana, kama mitatu hivyo. Vitu vya kwanza utasoma first year, vitu vya pili vya second year, vitu vya tatu third year, kwa sababu ni graduation. Hivyo vitu vya tatu nilivyosema, cha kwanza ni kujulikana, kuchaguliwa ni graduation. Ni tayari ulishafaulu, sasa hivi umebaki tu kufanya kazi. Kwa hiyo kitabu cha Yohana ile sura ya kwanza, mwalimu utanisaidia, utaniandikia karatasi muda wangu. Hapo mwanzo kulikuwako na nani? Hapo mwanzo kulikuwako na nani, mama zangu, wanawake? Yes. In the beginning was the word. Kulikuwa kuna neno. Kwa hiyo cha kwanza kabisa Mungu anapofanya kazi na mtu huwa analituma neno. Kuzaliwa kwa Yesu hakuzaliwa hivi hivi, lilitumwa neno kupitia manabii, kupitia Zaburi, kupitia Torati, alilituma neno.
Alafu anasema na lile neno, na neno alikuwako kwa nani? Kwa hiyo maana yake ni kwamba nimekuambia where there is the source, there is the resource. Wewe hata kabla hujajulikana, hujajijua, baba zako, babu zako, bibi zako, kwa Mungu wewe ulikuweko. Alikuwa anasubiri tu akulete mwaka gani, siku ipi, kupitia kiuno cha nani, kupitia tumbo la nani. Hao wote hao ni wa muhimu sana kwenye hatima ya maisha yako. Wote hao ni mobilized human resources. Mungu ametafuta wanadamu ambao akasema kupitia Mariamu nitapitisha mtoto wangu, kupitia huyu baba nitapitisha. Ndio maana Mungu alikuwa anaambia, akamwambia Zakaria, Zakaria sikiliza, mkeo ndio ni tasa, sawa, nimemfunga tumbo, lakini kuna mtoto anakuja, jina lake ataitwa Yohana. Anamwambia Ibrahimu, wewe Ibrahimu, sikiliza neno langu. Sara anacheka, sikiliza neno langu, mwakani majira kama haya utabembeleza mtoto, utanyonyesha. Neno Mungu akasema. Mungu akisema amesema. Isaya 55. Kuna wengine hapa Mungu alishasema na nyie mambo mmea ignore, yako kwenye madaftari, mmeacha, umeona tuwe kama ni mstari tu, ni mstari tu. Neno Mungu hilo neno Mungu siku hizi tatu utakumbushwa liliko. Hata kama ni kakaratasi kamedondoka kwenye wardrobe utaenda kukaokota. Hako kamebeba hatima. Hapa hizi siku tatu hatugawi mikate hapa. Kitu utakachotoka nacho ni nini? Neno. Na hilo neno litakwenda kufanyika sasa mkate. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 55 ule mstari wa 8 mpaka mstari wa 11. Nikomee hapo, lakini unaweza kusoma mpaka ule mstari wa 13. Mstari wa 8 anasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu. Ukisikia tu neno mawazo ujue ni neno. Bwana Yesu asifiwe. Wazo tu, kishasikia tena wazo. Alafu anasema wala njia zenu si njia zangu. Ni neno, lakini njia imebeba mkakati, njia imebeba mbinu, njia imebeba namna ya kulifanya jambo. Watu wanakuuliza ulitumia njia gani? Neno njia limebeba vitu vingi ndani yake. Lakini anasema kwa maana, mstari wa 9, kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno. Akasema mtu aishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha. Pigia Yesu makofi. Huyo ndiye neno, alikuweko, na baadaye huyu neno akafanyika kuwa mwili. Kwa hiyo tukizungumzia habari ya mwanamke na utumishi, lazima ujihoji, utumishi nilio nao ni neno lipi nililoliwahi kulipokea kutoka kwa Mungu likinielekeza kufanya hiki ninachofanya? Kwa sababu inawezekana umekuwa ukibebana na miradi kwa sababu tu shoga yako amekushawishi, kwa sababu tu umeona fulani ameanzisha. Unaweza kuwa unapambana na huduma kwa sababu fulani anafanya kile kitu na wewe unataka kujaribu kitu hicho hicho. Kumbe sivyo. Kila mtu ameumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Hatufanani. Vidole vyako alama hazifanani, mboni ya jicho lako halifanani, idadi ya nywele hazifanani. Mungu amekuchora kwenye viganja vyake. Wewe ni mtu wa muhimu mwanamke. Wewe ni mtu wa muhimu mwanamke.
Ukitaka kujua, angalia hapo. Kipengele cha pili, niende nisizame sana kwenye hivi vipengele. Cha pili kinasemaje? Mungu akafanya. Sasa angalia. Mstari wa 26 anasema Mungu akasema. Hicho ndo cha kwanza kabisa ukumbuke kwamba aliyesema mimi niwe mwanamke ni nani? Unajua Ayubu alifika mahali akaanza kulaani mpaka matiti ya mamake. Akaanza kulaani mpaka siku aliyozaliwa. Na aliyesema mimi nizaliwe mwanaume alikuwa anawaza nini? Soma kitabu cha Ayubu. Jinsia ni ofisi. Jinsia yako ni ofisi yako. Oh, nakomea hapo. Muda. Kwa hiyo anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa hiyo kipengele cha pili unakiona ni kipengele cha kufanya. Mungu akafanya, alisema, akaamua kuanza kutekeleza. Unapolisikia neno usikomee tu kwenye kusikia Mungu amesema. Oh, Mungu amesema na mimi kwenye ile kongamano, Mungu amesema na mimi kwenye ile washa, watu wanataka kuona unalifanyia kazi neno. Kanuni ya kiungu ni kufanya hivyo hivyo na makosa yake. Baadaye ukishaanza kufanya, hatua ya tatu inayofuata ni uumbaji, creation. Unaanza kuumba taasisi, unaanza kuumba kampuni, unaanza kuumba kitu kinaanza kuonekana. Sasa hapa angalia ile sura ya 5, ule sura ya 5 ule mstari wa kwanza anasema hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipoumba mtu kwa sura ya Mungu, alimfanya, angalia, alimfanya mwanamume na mwanamke, aliwaumba, alimfanya. Kitendo cha kufanya ni kitendo cha hatua za awali za utekelezaji wa jambo. Hebu omba na mimi sala. E Bwana Yesu, naomba unisamehe, naomba unirehemu, naomba unihurumie. Umesema nami kabla ya kuzaliwa kwangu. Nilipozaliwa, waliokuwepo walisema neno. Nilipoendelea kukua, nimekutana na watu walionilea, walionitunza, walisema neno lako. Hata sasa unasema nami neno lako. Roho Mtakatifu, nikumbushe yote, nikumbushe yote, nikumbushe yote katika jina la Yesu. Amen. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kukumbusha. Yohana Mtakatifu sura ile ya 14 mstari wa 26. Yohana Mtakatifu, kuna mambo yalitamkwa, wewe hujazaliwa, unatakiwa uyajue. Utayajuaje? Custodian ni Roho Mtakatifu, anavyo vyote. Ndio maana leo naweza nikasimama nikaongelea habari ya Mtume Petro kama vile nilikuwa naye, kama vile ni binamu yangu. Nani anayenifanya niongee kwa ujasiri hivi? Kwa sababu ili neno lilitamkwa, nilikuwepo, ila sikuwa na umwili. Oh, Mungu nisaidie. Unajua Yohana ile sura 15, Yohana sura 14, samahani. Yohana sura 14 na ule mstari wa 26 ni mstari wa muhimu sana ule. Unaweza ukautusoma kwa haraka haraka ukakimbia. Lakini Biblia inasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Niliyomwambia bibi yako atawaambia, niliyomwambia mjomba wako atawaambia, niliyomwambia na shangazi yenu atawaambia. Mimi nataka nikwambie, nilipoanza kuona kitu cha utumishi kina waka moto ndani yangu, ilibidi nianze kuuliza. Kwa sababu kwanza nilikataa, mwanzo nilikataa. Nimwambia kabisa babu yangu mzaa mama, nikamwambia hiyo kazi sitaki. Nikiangalia mfumo wa maisha yako kwanza na ulivyo, wapi? Nataka niwe kama wewe. Haiwezekani. Akacheka yule babu yangu mzaa mama, akafurahi, lakini hakukata tamaa. Nikiwa sekondari anakuja, wala sio mwalimu wa kipindi cha dini, lakini naye alijitafutia fursa, kwa sababu anajua mimi mjukuu wake niko pale. Kwa hiyo na alikuwa na dhehebu lake, akaamua naye kuwa anakuja kizehebu zehebu.
Kilomita 8. Anakuja sekondari, nikiwa sekondari. Nikifika pale na si babu yangu bwana anampokea begi, tunaenda ananielezea mambo haya utumishi, simuelewi kabisa. Anasema huyu hata kunipeleka siko huyu. Sikuwa naelewa, lakini siku kilipokuja swali moja tu nilimwambia Mungu, pamoja na kwamba babu zangu wote walikuwa wanakutumikia wewe, nataka uniambie taarifa zangu, naanzia wapi? Nilimwambia niambie Mungu, nifunulie. Kwa hiyo nilikuwa nang'ang'ana nikumbushe. Siku moja nikagoogle jina la babu yangu, nikawa na wagugo. Google bwana inatunza, kuna watu wanaandika habari zao. Nikakutana na watu wa majina yao, baadaye nikampata bwana, nikakuta maono yake yalivyokuwa, kila kitu, nikasema wow. Nikasema kumbe ni continuation, kwa sababu ndio kitu nilichopewa. Hiyo unajua Mungu wakati anaumba ile sura ya kwanza akasema kila kiumbe kwa jinsi yake. Kwa hiyo kuna utumishi ambao you don't need to reinvent the wheel. Hauhitaji kuanza sasa hivi kupasua miamba, upo hata kama walikuwa wapagani. Kwa sababu neno la Mungu linasema Yohana sura ya kwanza ule mstari wa kwanza. Anasemaje Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza? Wa tisa, sura ya kwanza mstari wa 9. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 9. Jesus my Lord. Mwalimu umegoma kunipa karatasi hapa nijue nakomea wapi. Bwana Yesu asifiwe. Maana kwa kweli hapa naanza kunogewa na namkesha. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwako nuru halisi amtiae nuru kila mtu. Hebu sema nuru. Sema tena nuru. Sema tena nuru. Sikiliza, wewe ni nuru. Na nuru maana yake ni mwangaza. Nuru maana yake ni taa. Nuru maana yake ni brightness. Nuru maana yake ni maendeleo. Nuru maana yake ni mafanikio. Nuru maana yake ni ustawi. Nuru maana yake ni amani. Nuru, wewe ni nuru. You are the light of the world. Wewe ni nuru. Hapo ofisini wewe ni nuru. Kwenye ndoa hiyo ulioingia, kwenye huo ukoo, Mungu hajakupeleka hivi hivi. Anajua kuna mambo ya kutengeneza kwenye hiyo familia. Ndio maana unakutana na hivyo vitu. Hivyo vitu kutani navyo hivi hivi kwa sababu umetumwa kama kuhani kwenda kushughulika na miungu ya mmeo. Sikiliza, ndoa huwa hatuoani sisi, huwa ni miungu. Ndio maana hakuna ndoa ambayo hakuna taratibu za ibada. Wawe ni Wakristo, wawe sio Wakristo, watakwambia kuna sadaka lazima iambatane na hiki kitu. Shuka la shangazi, sijui la bibi, ng'ombe, sijui soda, sijui vitu gani. Vinaonekana kama ni vitu vidogo vidogo sana, lakini vile ni kwamba sisi kwetu mila zetu, wanatumia maneno hayo, jadi yetu. Kumbe wanazungumza sisi miungu yetu kwenye ndoa lazima ipewe hivi vitu. Kwa kama umeolewa na mume mwenye makabila matatu, lazima ujue kwamba unashughulika na miungu ya makabila haya matatu. Unajua Mungu aliponipa ufunuo mwaka 2004, mke wangu mama mkwe kutoka Bukoba vijijini, baba mkwe kutoka Rombo, ilibidi nifunge wiki nzima kwenda Bukoba kupatanisha nafsi yangu na watu wa Bukoba, wajue kwamba mimi nimekuja na Mungu aliye hai, mwenye tija. Kwa hiyo hawanipokei mimi, wanampokea Mungu wangu. Na hapo ilibidi nishughulike na miungu ambayo inaleta zuio. Nikaenda Rombo, nikakaa kwenye hosteli moja ya Waluteri wiki nzima, ninazungumza tu na nchi ya Rombo ya baba mkwe. Baada ya hapo migogoro ikaisha. Mwenye masikio na asikie.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndo nilielewa kwamba ardhi na nchi zimebeba taarifa na mbingu zimebeba taarifa. Na kwa sababu baba mkwe alikuwa Muislamu, kwa hiyo ilibidi niende na kwa baba yake ambaye amejenga msikiti tu pale jirani. Nakwambia acha kabisa. Mpaka anakaribia kufariki anasema nitieni Josefu aje hapa. Nimemwangalia hivi anamaliza safari yule babu na msikiti uko pale pembeni. Kibali cha ajabu. Ardhi. Jueni namna ya kuombea makabila mliko, kwa sababu ye damu ya Yesu inasema ilinunua kila kabila. Bei ni damu ya Yesu. Kama mme wangu ni Msukuma, kwa hiyo kabila la Kisukuma Bwana umelinunua, na ndiko nimeolewa na Wasukuma, nifundishe. Ni Wachaga, nifundishe. Nifundishe. Si kwamba Mungu alikosa maneno ya kuwekwa kwenye Biblia. Hebu ngoja nikuonyeshe kitu. Ufunuo sura ya 5. Si mko kwenye maombi eh? Ufunuo sura ya 5. Naanza kufunua siri hapa ambazo itabidi uniombee sana, maana najua anakasirika sasa hivi. Miungu lazima itaanza kutafuta namna, kwa sababu nafichua vitu hapa. Ufunuo sura ya 5, na mnafahamu vizuri ile mistari, nianzie mstari wa 8 mpaka ule mstari wa 10. Hata alipokitoa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo. Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu. Sema maombi ya watakatifu. Asante. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa. Hebu sema ulichinjwa. Asante. Ukamnunulia Mungu. Sema ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila. Kabila kwenye utumishi ni la muhimu sana, usilidharau. Tribe, it is very important, but tribalism is a sin. Kabila ni kitu takatifu, lakini ukabila ni dhambi. Kwa sababu ukishaingia kwenye tribalism unaanza kuleta selfishness, unaanza kuleta umimi, usisi. Unapoteza the essence of being the body of Christ. Kabila hilo ulilopewa ni mtaji, is a resource. Oh. Ndio maana wanasema kabila fulani wafanya biashara wazuri sana, kabila fulani wako hivi na hivi, wasomi sana, kabila fulani wanafahamu mambo mengi sana. Ni kweli, ila sasa lazima ujue namna ya kuitumia damu ya Yesu kulitakasa hilo kabila. Kama kuna vitu ambavyo wameingiza havikutoka kwa Bwana, sema wewe kabila la Kisukuma limenunuliwa na damu ya Yesu. Naondoa kila kisichostahili kwenye kabila la Wamasai, naondoa kila kitu kisichostahili kwenye kabila la Wachaga, wa Machame, wa Marangu, wa Digo, wa nani. Safisha hilo kabila safari hii, takasa kila kitu. Kama kuna damu haijatakaswa, vyote vitakasike. Utaona manufaa kwa nini uliolewa na huyo Muhaya. From heaven. God is a designer. Sio kwamba wewe umechagua kuolewa na huyo mwanaume. Hata kama vita vyako, unajua ukubwa wa vita ndio ukubwa wa ubora. Kwa sababu Mungu hajasema niite nami nitakuonyesha mambo madogo madogo na marahisi. Mungu anasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu. Alafu unataka asiwe magumu. Alafu unataka usiwe na vita. Ukubwa wa vita vyako ndio ukubwa wa mafanikio yako. Na Mungu hawezi kupeleka hivi hivi.
Namtukuza Yesu. Nilipomaliza hayo yote, ndo nikaanza kuona sasa vilivyomo ndani ya mke wangu. Ndo nikaanza kuona kumbe nina rasilimali nyumbani. Kumbe ndio maana Mungu alimbariki mwanamke. Mimi nimebarikiwa ndio, lakini kuna baraka amebeba mwenzangu ambazo ni za muhimu sana kwangu. Nisipotengeneza mazingira ya hizo baraka, the man, yule mwanamume uliye naye, haijalishi ni mlevi, haijalishi ni mvuta bangi, haijalishi amebadilika, mlivyoona kuwa hivyo, haijalishi kama alikudanganya, aliact, no problem. Nataka nikuambie damu ya Yesu inamnunua upya tena. Na usianzie hapa pepesi, anzia kwenye chanzo. Ukitaka kutatua tatizo, fuatilia chanzo, ametokea wapi, kazaliwa na lango gani hili alilotokea. Anza kumimina damu ya Yesu kwenye hilo lango. Mimina tu kama mweu, kuna vitu vitaanza kukaa sawa. Haleluya. Leo kwa neema ya Mungu, yule mama ni mwenyekiti wa taifa wa CCT idara ya wanawake. Kwa akili za kawaida ningesema nikaoe Mkristo mwenzangu, lakini kwa akili za kimungu ilibidi kwanza nikafanye uinjilisti kwa Waislamu ili nimpate huyo. Oho, kumbe hujaelewa. Sijui nimeendaje kwenye ndoa, sijajua bado. Okay, mnamfahamu Manoa? Manoa, si mnamfahamu babake Samsoni? Yaani Samsoni kuzaliwa kwake, alizaliwa kwa kazi hii tu, ni kile kilichotokea pale kwa Wafilisti. Yaani Mungu alikuwa anatafuta na wapigaji wa Wafilisti, lazima nipate kijana wa kiume. Baba yupi na mama yupi ambaye nitamtumia wazae huyu kijana wa kiume ambaye atatafuta mwanamke wa Wafilisti akaoe kwa Wafilisti, ili kwa ndoa hiyo nikabamize Wafilisti. Okay, tujaribu tena. Hebu tusome Waamuzi sura ya 13. Yaani hapa uzuri vikapu mnavyo, wala utatoka nayo mawe makubwa makubwa ambayo bado hayajafafanuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome Waamuzi sura ya 13. Na andika, isome yote. Naweza mimi nikasoma kwa mistari ya kurukaruka, lakini isome yote. Lakini tunaambiwa habari ya kuzaliwa kwa Samsoni. Wana wa Israeli, ule mstari wa kwanza, wana wa Israeli wakafanya tena yaliyo mabaya mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia, angalia, Bwana akawatia katika mikono ya Wafilisti muda wa miaka 40. Tuko pamoja? Miaka 40. Mungu akaruhusu Wafilisti, hebu nishughulikieni hawa kabila hili, shughulikieni hili kabila la Israeli hili. Shughulikieni nalo kidogo, linaleta ujinga ujinga hapa. Najua nyie Wafilisti ni wanaume, mnaweza mkawagonga gonga hao. Mimi ni nani? Miaka 40. Sasa sikiliza mstari wa pili, plan inakuja, neno linakuja. Linasema hivi neno, palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani. Sema jamaa ya Wadani. Yaani unaweza ukasema palikuwa na mtu wa Dar es Salaam wa jamaa, yani wa ukoo fulani. Jina lake aliitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto. Angalia neno linakuja, mstari wa 3. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama wewe sasa u tasa, uzai, lakini utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume. Neno sema, Mungu akasema. Unaona hiyo? Haya. Halafu anasema basi sasa jihadhari na kuomba usinywe divai wala kileo wala usile kitu kilicho najisi. Nafikiri mama Eva alikuwa anagonga kileo au alikuwa anatahadharishwa huko mbele anaweza kukutana na jaribu la kutaka kunywa ulevi, nani pombe au ulevi, kileo chochote. Mungu akamwambia sikiliza. Mstari ule wa 5. Kwani tazama utachukua mimba. Mimba hana, ni neno limekuja. Mungu amesema, Mungu tu anasema. God said, God is saying. Utachukua mimba nawe utazaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake.
Maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti. Sasa unaelewa, mojawapo ya kuzaliwa kwa Samsoni ni kuja kuwaokoa Waisraeli kutoka kwenye mikono ya Wafilisti, kuja kuwaokoa watu wa kabila la Israeli kutoka kwa kabila la Wafilisti. Alafu unashangaa kwa nini umeolewa huko. Bwana Yesu asifiwe. Alafu inakuja hatua ya pili ya kufanya. Ndipo yule mwanamke akaenda akamwambia mume wake akisema, mtu wa Mungu alinijia na uso wake ulikuwa kama uso wa malaika wa Mungu na wakutisha sana, nami sikumuuliza umetoka wapi, wala hakuniambia jina lake. Lakini aliniambia, tazama utachukua mimba na wewe utazaa mtoto mwanamume, basi sasa usinywe divai wala kileo. Anamwambia baba nani, kama umeleta bia leo hapa zinyweki. Kwa nini? Iko nadhiri ya Mungu imetumwa kwetu na masharti yake ndiyo haya. Angalia. Maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni hata siku ya kufa kwake. Nikajiuliza, Mungu, kwa nini usiende kwa Manoa moja kwa moja kwa mwanamume? No, mwanamke na utumishi, mwanamke na utumishi. Mungu anathamini kazi ya nafasi ya mwanamke. Na alijua this is a soft ground. When she understands, the man will understand. Yaani akielewa huyu mwanamke, nimemuumba kwa namna ambayo sauti yake akifanya hivi na hivi na hivi, baba nakubali. Ukitaka kubisha, muulize Adamu kwa Hawa. Akabaki kusingizia tu, ni huyu mwanamke uliyenipa. Na ukitaka kubisha zaidi, muulize Ibrahimu wakati Sara anamwambia Ajili simtaki na Ishmaeli waondoke. Ibrahimu akasema, what? Ajili nani? Sara, hiki ndicho unachoniambia mimi? What do you mean? Nani aliyeniambia niende kwa huyu mwanamke? Sio wewe. Umesema nikupatie mwana, leo unawafukuza. What do you mean? Mungu akamwambia, we listen to her. Mwanamke, you are so strategically positioned. Bwana Yesu asifiwe. Alimsikiliza kumsikiliza. Sasa umepewa neema, mwanamke na utumishi, sauti yako tu, macho yako tu yanatosha kumwambia baba hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mashavu yako tu yanatosha, sura yako inatosha. Akiona anasema leo. Wewe ukitaka kubisha zaidi, muulize mfalme Ahasuero kwa Esther. Ha? Mungu ilibidi Mungu alete ushindani wa warembo ili apate mlimbwende huyu ambaye sio Esther anaolewa, ni Mungu wa Waisraeli ndo anayeoa, sio Manoa anayeoa, ni Mungu wa Israeli ndo anayewaoa Wafilisti. Angalia, ndipo Manoa, mstari wa 8, ndipo huyo Manoa akamwomba Bwana akisema, e Bwana, nakuomba yule mtu wa Mungu uliyemtuma na aje kwetu mara ya pili atufundishe hayo yatupasayo kumfanyia huyo mtoto atakayezaliwa. Mungu akaisikiza sauti ya Manoa, naye malaika wa Mungu akamwendea yule mwanamke tena alipokuwa anaketi shambani, lakini mumewe Manoa hakuwapo pamoja naye. Unaona, wanawake wako available, lakini wanaume we are too busy. Basi huyo mwanamke akaenda haraka akapiga mbio na kumwambia mumewe akisema, tazama Manoa njoo, si ulitaka mara pili tena utaka aje? Amekuja sasa, tazama huyo mtu amenitokea, huyo aliyenijilia siku ile. Basi Manoa akainuka akamwandama mkewe na kumfikiria mtu huyo. Can you imagine hiyo trust alionayo Manoa kwa mkewe? It might be true. Let me go. Ni kweli kabisa hapa, ngoja nimfuate. Mnayo nafasi nyie. Ndio maana kanisa linafananishwa na mwanamke.
Sababu ya nafasi yake ya kimkakati kwenye taifa, kwenye nchi. Inaitwa eklesia yake. Haya. Mpaka hapo si mmepatapata? Sasa kijana alishakuwa. Twendeni sura ya 14 mstari wa kwanza. Uone sasa Mungu anaumba kitu hapo. Sura ya 14 mstari wa kwanza. Ndoa sasa. Ujue ndoa yako ilivyo ya mkakati, ya kimkakati. Samsoni akateremkia Timna. Akaona mwanamke huko Timna, mmojawapo wa binti za Wafilisti. Kisha akapanda akawaambia baba yake na mama yake akasema, nimemwona mwanamke huko Timna, mmojawapo wa binti za Wafilisti, basi mnipatie nimuoe. Can you see that the mission? Mungu anaanza kutekeleza hatima ya kupiga Wafilisti. Anataka miaka 40 inatosha. Alafu anasemaje ule mstari wa wazazi wake wanasemaje mstari wa 3? Ndipo baba yake na mama yake wakamwambia, je, hapana mwanamke hata mmoja katika ndugu zako? Yaani kwani unaoa kabila jingine? Kwani hawako wa kabila, hawako Wagogo, hawako Wamasai wenzako, hawako mpaka uende huko kote? Ndipo baba yake na mama yake wakamwambia, je, hapana mwanamke hata mmoja katika ndugu zako au katika jamaa zangu zote, hata uende kumwoa mwanamke kwa hawa Wafilisti wasiotahiriwa? Samsoni akamwambia baba yake, mnipatie huyo kwa maana ananipendeza sana. Nani ameweka deposit ya kumpendeza sana? Kwa hiyo umeolewa, ulimpenda huyo baba, si kwa nguvu zako, ni neno la Bwana. Kwa hiyo jua namna kuitumia damu ya Yesu na kutumia nafasi ya Roho Mtakatifu akufundishe yote, akukumbushe yale yaliyonenwa ukiwa haupo. Atakukumbusha na kuambia, atakukumbusha. Kama asingelikuwa anatukumbusha, hili andiko lisingekuwepo. Na sio tu kutukumbusha, Biblia inasema ile sura ya 16 anasema kwamba atatupasha habari hata ya mambo yajayo. Hapo ndo nikajua kumbe kwa huyu mke wangu there is a great woman. 2009 nikasema there is a great woman. Nikawa naomba na yeye, naambia you know what, ndani yako there is a great woman, I want to see her. Baadaye nikaanza kuona vitu vinachanua vya kiutumishi ambavyo sijawahi kuviona. Nikasema ha, ha. Sasa huyo baba ana vitu, ningekuwa naongea na baba hapa ningemwambia yeye habari. Wewe huyo baba ana vitu, haijalishi. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi. Alafu hata kama alishafariki, unajua ni mwili ndio unaorudi mavumbini, lakini roho inaenda kwa Muumba. Kuna vitu katika ugomvi wenu pale vilikuwepo vya msingi, mkaviacha mkavitupilia. Unajua kuzira, si watu wao wanazira na sifanyi sasa. Hata nilioniambia juzi wakati tukiwa honeymoon, tukiwa holiday Dubai, silifanyi. Unaanza kusitisha vitu ambavyo ni vya hatima. Mungu aliruhusu mwende vacation for that reason. Opportunity hizo za kwenda lunch, kwenda nini kwenye relaxed moment, huwa ndipo Mungu anaachilia kitu. Sasa as a result ya kitu kimetokea, hata yale mazuri yote unayaswipe, you delete them. Baadaye unaanza kulia huko, umebaki peke yako, hayupo. Oh, mume wake alikuwepo. Kuna vitu alivisema, lakini because of, kwa sababu shetani huwa yuko hivi, huwa ana uwezo, kwa sababu yale ya kushirikishana mambo, huwa ana uwezo wa kujua kinachoendelea. Lakini ashukuriwe Mwokozi, Mungu akasema hatukosi kuzijua fikra. Hivi ulishawahi kujiuliza kwa nini Mungu alisema hatukosi kuzijua fikra zake? Hebu tuende kwenye ile Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa pili sura ya 2 mstari wa 11 nafikiri. Na muda wangu unakaribia, bado dakika 21. Wakorinto wa pili sura ya 2 na ule mstari wa 11 nafikiri. Sura ya 2 mstari wa 11. Tuanzie mstari wa 10. Tuko pamoja?
Wakorinto wa pili sura ya 2 mstari wa 10 na 11. Sawa? Wangapi mmenisikia? Maana Mungu akasema haya, lakini kama mkimsamehe mtu neno lolote, nami nimemsamehe. Kwa maana mimi nami ikiwa nimemsamehe mtu neno lolote, nimemsamehe kwa ajili yenu mbele za Kristo. Mbele za Kristo. Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana tukosi kuzijua fikra zake. Aha, kuna uhusiano gani na msamaha makosa alafu na kuzijua fikra za shetani? Siku zote Mungu ni Mungu wa amani. Ukiona kuna mgogoro, ujue tayari kwanza shetani, jambo la kwanza amejua kwamba kuna kitu kinataka kutokea kizuri kwenu. Kwa hiyo anataka achafue hali ya hewa ili kile kitu kizuri mlichoongea mkiwa mmeenda lunch miezi mitatu iliyopita kisitokee. Kwa hiyo anacholeta, analeta kamgogoro kidogo. Inawezekana tu namna mnavyokamua dawa ya meno. Wewe unaanzia huku chini unaendaga systematically, yeye akifika anabonyeza kwa mkono ili mradi dawa imetoka. Hivi na wewe uelewi. Kila siku nakwambia tunabonyezaga hivi. Ah, bwana wewe. Ah, achana. Baadaye linakutoka neno mshamba wewe. Unaniambia mimi mshamba? Wewe ulioa mshamba? Si mnaelewa vurugu zinavyokuja? Kitu kidogo mpaka na stuli zinakuwa zimekosea, zinapigwa mateke, kabati linavunjwa, katoto kakija pale kasema kanaweza kakarushwa kama mpira. Lakini kumbe ilikuwa shida namna ya kukamua dawa ya mswaki ya meno. Kwa hiyo lazima uwe makini. Ukishaanza kuona mlikuwa mnaongea vizuri, lakini kuna kitu kinaanza kujitokeza, ujue you are about to reap the harvest. Breakthrough inataka kutokea. Hapo ndipo na sisi tulijifunza, tukajifunza kanuni kwamba ikitokea hapo nenda kona ile na mimi kona ile. Lakini ukiwa kule ongea na baba, na mimi nikiwa kule ongea na baba. Hiki kitu sio sisi hapa, sio sisi, tumevamiwa. Mke wangu tumevamiwa hapa. Kweli kabisa. Ah, no, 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 no. This is not you. This is not, I know you better. This is not you. Unajua shetani anaondoka kama vile giza. Ukiwasha taa giza anasepa. Hatukosi kuzijua fikra. La sivyo dawa ya meno inaweza kuwapeleka kwa walezi wenu wa ndoa, ikazaa na vingine. Ndio maana na unajua mtu anapotaka kujustify makosa anakusanya na vingine ili atengeneze case iwe na hoja. Ukitaka sisi wachungaji tunakutana nayo, unakuta anakueleza afa akikuona umerelax sana anasema na jingine. Yaani mpaka kufikisha aone sura yako, ile body language inaanza kubadilika. Sure, anajua hapa amekupata. Ili ujae emotion za kichungaji, ujae emotion za kichungaji, waambie ngoja yuko wapi? Hebu nipe namba yake. Unaanza kubonyeza. Emotional intelligence inaanza kupepesuka ya kichungaji. Ndio maana lazima mchungaji aulize hivi. Jambo la kwanza unamuuliza hivi, mlikutania wapi? Mlikutania wapi? Hebu niambieni. Akishaanza kunipa hizo story, zinaanza kunipa viashiria huyu ndio mumewe. Pamoja na kwamba wanapitia hayo yote, huyo ndiye. Ila sasa namgeukia Mungu, namuuliza Mungu, nipe hekima, nipe busara na how do I guide this marriage? Wazee wa kanisa wanaweza kuambia, bwana, shughulika nalo hilo mchungaji, shughulika nalo, litaharibu image ile, litaleta shida. We ukirudi kwa Bwana nakwambia wait. Huna lugha ya kuiambia jamii. Kwa nini amesema wait? After some time Mungu ana intervene. Pamoja na maneno yote walioyasema kwa watu, maana kusemana sikupo.
Baadaye unakuta that love which comes from God, yani from the source, inawaleta pamoja, inaleta kitu reconciliation. We unaaibika mwenyewe mchungaji. Wakinishinda sana wanawaambia amekukimbia kwani ulimpatapataje? Tumia mbinu zile zile na zingine Roho Mtakatifu akupe, kamtafute tena kama vile hujawahi kumuona, maana ile itamrudisha kwenye ile siku mlipokutana, anauona ule upendo wa kwanza, the first love. Eh? Mungu akitupa neema kabisa, tunakuwa na conference kama hii, madarasa tofauti. Wakati kule unajua tunakuwa na plenary session, mwalimu Graceful Foundation, tunakuwa na conference ya wanandoa, tunakuwa na vipindi vya pamoja, alafu baadaye tunakuwa na breakout sessions, alafu baadaye tunakutana. Mwisho wa siku vinanoga katika Kristo. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kikapu cha kwanza, jambo la kwanza Mungu akasema. Jambo la pili Mungu akafanya. Jambo la tatu, jambo la nne na jambo la tano, nenda kafanye. Nenda kafanye. Hata kama uko comfortable, mambo yanaenda, kuna vitu bado hujaviona. Nenda kachochea hiyo karama. Mwanamke na utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba muendelee kuandaa sadaka, tutakwenda kumtolea Mungu sadaka pia kwa ajili ya hii session ya jioni. Sasa hapo si mmepata vikapu vitatu? Kikapu cha kwanza si mmepata andiko lake? Nataka niwape kikapu cha pili. Haya, kikapu cha pili ni ule mstari wa Mwanzo sura ya kwanza, ule mstari wa 28. Mwanzo sura ya kwanza na ule mstari wa 28. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 28 anasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, la kwanza zaeni, kuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza tumesema ni kuzaa. Alafu jambo la pili akawaambia mkaongezeke. Jambo la pili ni kuongezeka. Sasa huku kuzaa sio tu kuzaa mbegu ya aina moja, si ndio? Si ndio maana utakuta hata kwenye ndoa wakipata sana watoto wa kiume wanasema tupe basi na mbegu ya kike, au vipi? Si ndio? Au baba au mama anasema tuongezee basi hata tupe mtoto wa kiume mmoja. Nasema twende tena kwa Bwana, mnaenda nawapa wa kike tena. Mnaenda nawapa wa kike, anaambia inatosha. Maana hizo ndo mbegu, maana kuna kitu, kuna vijana wa kiume nimewaandaa kule mahali fulani fulani ambao hawa mabinti kwa kuwa mmewalea vizuri na kuwafundisha vizuri na mambo ya msingi wanayo, watajua kwanza namna ya kuwaombea hao vijana kabla hawajawaona kwa macho. Alafu la pili, wakishakutana nao watajua namna ya kuwaelekeza kwenye njia impasayo kumwabudu Bwana. Unakumbuka Sulemani, unajua Daudi alichokosea? Kuna neno tu hakulijua, kwa sababu kuna neno ambalo Daudi yeye mwenyewe alijikuta ametoka toka nje na akajikuta Sulemani alipokuja. Waliomkengeusha Sulemani walikuwa ni wanawake. Mwanamke ana nafasi, anaweza kupeleka kwenye kuzuri au ukaiharibu njia yako duniani au ukaitengeneza njia yako. Kwa Mungu anajua, amekupa watoto wa kiume, Mungu anajua. Sasa kuna kuzaa kibiolojia, sawa jamani? Unapata mtoto wa kike au kiume. Lakini kuna kuzaa kiroho. Wako watu ambao utakapowashuhudia wakaokoka, hao ni watoto wako. Lakini wako wengine utapewa wa kuwalea, walizaliwa na mama mwingine na baba mwingine ambaye anaitwa Mungu. Unajua Mungu ni baba na Mungu ni mama, si mnaelewa? Mmeshindwa hapo. Mnajuaga tu Mungu ni baba, eh? Mungu ana sifa zote, si ndio? Ndio mmetoka kwake wote. Kwa nini nasema hivyo? Ukisoma Zaburi ya 103 mstari wa 13. Andaa sadaka yako, tunakaribia kumtolea Mungu muda si mrefu. Zaburi ya 103 mstari wa 13. Zaburi 103, mwanamke na utumishi. Zaburi 103 mstari wa 13 anasema, kama vile baba wahurumiavyo watoto wake ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao. Kwa hiyo moyo wa baba ni wa huruma, sio? Mungu anasema kama vile baba wahurumiavyo. Kwa hiyo kama Mungu anasema kama vile baba wahurumiavyo, kwa hiyo kila baba ana sifa ya kuwa na huruma, si ndio? Mmenielewa jamani? Ndivyo nitakavyowahurumia wanaonicha mimi. Lakini hakukomea hapo, akaenda na kwa jinsia ya kike. Isaya 66:13. Isaya 66:13. Isaya 66:13 inasemaje? Mfano wa mtu ambaye mama yake amfariji, ndivyo nitakavyowafariji ninyi, nanyi mtafarijiwa katika Yerusalemu. Anajaribu kusema moyo wa mama ni wa faraja. Unatafuta faraja ya mama, mimi ndiye baba wa mama yako, nimemuumba akiwa na moyo wa faraja. Bado ni Mungu huyo anasema kama vile, kama vile. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke na utumishi, mojawapo katika mambo yote utakayoyafanya, Mungu anatarajia kuona faraja katika jamii, faraja kwa kizazi, faraja kwa watu, faraja kwa mumeo, faraja kwa wapi. Na Mungu analiambia kanisa, Yesu analiambia kanisa kwamba farijianeni kwa maneno haya. Kwa maana hiyo ni kwamba faraja ya hapa duniani imewekwa pia ndani ya kanisa, kwa sababu kanisa ndiye mwanamke wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mnakumbuka wakati Mungu anamtokea mtu anaitwa Abraham na mtu mwingine anaitwa Sarai. Mnakumbuka? Mwanaume alikuwa anaitwa Abraham alipoitwa kutoka kwa Naho kwao kule kwa kina Tera ukoo wa Naori. Na mwanamke alikuwa na jina anaitwa Sarai. Wakati wanatoka kule wameoana, wanajua Mr. Abraham na Mrs. na Miss Sarai. Lakini Mungu akafika mahali akasema, nabadilisha majina yenu. Kwa nini nabadilisha majina? Nimewabariki, nimembariki mwanamume na nimembariki mwanamke. Mungu anazungumza nini? Kitabu cha Mwanzo nimalizie afu tutoe sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 17. Mwanzo 17. Mwanzo 17. Kikapu cha pili. Mwanzo 17. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Haleluya. Nitarukaruka mistari. Mstari wa kwanza anasema, soma yote lakini mimi nitarukaruka. Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele zangu. Abrahamu sio Abrahamu. Abrahamu alikuwa anaitwa Abrahamu. Uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya na wewe, nawe utakuwa baba wa nini? Wa mataifa mengi, wala jina lako utaitwa tena nani? Abraham. Lakini jina lako utaitwa Ibrahim au Abraham, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Mungu anaanza kutekeleza baraka zake. Amemwambia zaa, nataka uongezeke. Sasa anathibitisha Mungu kwamba utakuwa baba wa mataifa mengi, maana yake utaongezeka, utaijaza nchi na utaitawala na kuitiisha. Mpaka leo tunaitwa sisi ni wana wa Ibrahim wa imani. Haleluya, watu wa Mungu. Lakini kwani Mungu alikomea hapo? Ah, wapi? Angalia ule mstari wa 9. Mstari sio mstari wa 9. Twende ule mstari wa 15. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 15 anasema Mungu akamwambia Ibrahim ama Abraham, Sarai mkeo hutamwita tena jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara, nami nitambariki na tena nitakupa mwana kwake, naam nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa. Kama wewe Abraham ni baba wa mataifa, umebarikiwa baba, na mimi nimebarikiwa ni mama wa mataifa.
Look at that. Si ilitosha tu Mungu kumwambia nimeshazungumza na baba inatosha. Au wapi? Muulize Manoa. Mungu alizungumza na mkewe lakini bado naye alitaka equation. Where there is a credit, there is a debit transaction. Where there is positive, there is also negative. Mungu amemuumba mwanamke kama mwanamke ana utumishi wake. Very divine. Na mwanamume naye ana utumishi wake. Ndio maana tunapofundisha hivi vitu huwa hatuachi kutaja taja the other jinsia, si ndio jamani? Si mnaelewa sasa hivi? Nilikuwa naongea na chuo kikuu, chaplaincy chuo kikuu juzi Jumapili, nilikuwa na ibada pale. Nikamwambia kwamba kuwa tu mwanamke ni ofisi na kuwa tu mwanamume ni ofisi. Ofisi ya kwanza tunayopewa hapa duniani tukiingia nayo ni ofisi ya jinsia yako. That is an office. Wewe angalia tu operations zako mpaka leo ni kwa sababu wewe ni mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa ashaanza kukua ana jina lake. Ataitwa binti kama ni wa kike. Wa kiume ataitwa kijana wa kiume, si ndio? Anaingia kwenye ofisi. Tabia za kijana, tabia za binti. Maana yake ni kwamba huyu kijana amebalehe na huyu binti amevunja ungo. Kwa hiyo hapo lazima uwe makini. Lazima mama umwambie baba, unajua Ana sio tena mtoto. Tayari. Unaanza, baba anaanza kutafuta hekima ya kuishi na binti yake na namna ya kumtia moyo. Wazazi wenye hekima siku zote lazima umwambie fulani, tayari. Lazima tu ameshabalehe. Na kila mama wao mnavijua vyote. Sasa pale lazima baba naye awe alerted, ajue kwamba awe sensitive anapokaa na binti yake na ajue namna ya kuweza kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye wanakuja kuwa anasema, baba, nimeona mwanamke kama Samsoni, si unaona? Anachukua ofisi nyingine inaitwa mume. Alafu akipata watoto anachukua ofisi nyingine inaitwa baba. Ndio maana katoto kale ukiendelea kuniita Joseph na kenyewe kataniita Joseph. Lakini inabidi kafundishe huyu ni baba. Kwa hiyo kakikusikia unasema daddy, na kenyewe kanajua kumbe daddy ni nani huyu. Ndio maana kina mama leo wameendelea na hiyo daddy daddy. Bwana Yesu asifiwe. Hebu shika sadaka yako mkononi. Kikapu cha pili hicho. Kikapu cha tatu nikupe andiko tunapotoa sadaka sasa. Dakika tatu hizi tumtolee Mungu na sadaka zetu kabisa, na mimi nipeni bahasha. Au ndio iko hapo? Bwana Yesu asifiwe. Warumi sura ya 8 mstari wa 29 na 30, kikapu cha tatu. Sitakidadavua sana, lakini nafikiri umepata ajenda za kuomba mpaka sasa hivi. Unazo usiku wa leo lazima. Huyo rafiki yako uliyeambiwa ambaye humjui huyo, leo atajua una mzigo kiasi gani. Usihofu, lakini mwalimu, yani leo hapa napafahamu, nimeshafanya semina kadhaa hapa za nani, ni mahali pazuri. Mara kwanza kupafahamu hapa ilikuwa ni mwaka 21. 2021 tulikuwa hapa na mchungaji Eliona na wengine, tulikuwa tunawezesha utulivu wa watu fulani. Nikapafahamu, nikapapenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi nani, Warumi sura ya 8, sio? Shika sadaka yako mkononi, hiyo ni mbegu. Shika tena, weka sadaka nzuri kabisa, usiweke kubahatisha bahatisha. Weka kitu unachokuwa na uhakika cha hizi ajenda. Hivi vikapu vya muhimu sana. Mimi mwenyewe naondoka navyo hapa. Sikuja navyo hivi, nimepewa wakati natafakari hii washa. Yaani mtiririko huu sikuwa nao. Humu nina waumini. Wambo humu nimeshaanza kuwaona. Jamani, hebu Wakristo wangu, hebu nyosheni mikono mliomo humu. Unaona? Hao ni AICT cha ng'ombe. Nimepata mbegu walau akienda kule, kumbe mchungaji waga anakuwaga mwehu wakati mwingine. Lakini kuna vitu vinaachiliwa mahali kulingana na mazingira. Maana nikihubiri Jumapili, sina hubiri mkutano wa Jumapili, kuna watoto, kuna vijana, kuna mambo mengine kwa maudhui. Ni magumu sana kuyaelewa. Kwa hiyo hekima ya Mungu inakusukuma mchungaji usitajetaje, usiweke mifano fulani. Lakini kwa sababu kuna kitu Mungu anataka hapa, hapa hapa nimewaona.
Na nimeona wengine kutoka huko makanisa yetu. Nimeona ACT Magomeni hapa wapo. Watu wa Magomeni, hebu nione. Si unaona yuko pale. Shemeji yangu yule. Safi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa yako madhehebu mengi mengi, mko hapa. Mmeletwa hapa kama cohort. Jeshi, kikosi. Mwalimu, wakati sisi tunaenda JKT, kulikuwa kuna kitu kinaitwa platoon, watu 45. Lakini section ina watu 99. Kwa hiyo platoon moja inakuwa na watu 99. Yaani natamani kama mko 45 watu waungane 99 kama jeshi ka section. Sisi lazima tushughulike. Leo lazima uka appreciate mambo makubwa Mungu. Haya, Warumi sura ya 8 mstari ule wa 29 na 30 anasemaje? Okay, tuanze 28, 28 na 29. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote. Okay, ngoja nianze mstari wa 26. Sababu mtu anasema hiyo ajenda ya maombi kabisa baba mchungaji. Sawa. Warumi sura ya 8 mstari wa 26 mpaka 30 anasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana tujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote, sema mambo yote, Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao, mwanamke na utumishi. Katika mambo yote Mungu anafanya kazi na wewe. Nyie ni wa muhimu sana. Anasema wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale aliowajua tangu asili kujulikana. Tuko pamoja? Tangu asili manake from the beginning of time. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, mambo haya kwanza niseme sibahatishi. Siongelei tu hapa kiimani, lakini mimi nimekuwa kwenye sekta ya maendeleo ya jamii kwa miaka 25. Nimekuwa nashughulika na habari ya mwanamume na mwanamke kuanzia wakiwa tumboni mpaka wanapofikisha miaka 25 na kwenda juu. Kwa miaka 25. Miaka 17 shirika la Compassion International Tanzania, ambako baadaye nilikuwa mkurugenzi wa Tanzania. Miaka 13. Miaka 4 nikawa mkurugenzi wa Afrika. Nashughulikia hiyo ajenda. Mtetezi wa wanawake, mtetezi wa watu wa jinsia zao, yani kwa maana mwanamke na mwanaume. Mambo ya GBV, mambo ya nini. Wewe ukifuatilia hata kama kokote kule nilikopita utakuta sheria ya nchi hii ya haki ya mtoto, mimi ndio nilikuwa makamu wa mwenyekiti kuitengeneza mwaka 2009. Haki zake. Kwa hiyo nasibahatishi hapo. Naongea kiimani lakini naongea kitaaluma. Lakini nimekuwa na shirika la World Vision miaka 8. Compassion wao wanashughulika na maendeleo ya mtoto, maendeleo ya mtoto wa kike na wa kiume. World Vision wao wanazungumzia habari ya well-being ya mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Miaka 8. 8 kujumlisha 17, 25. Kwa hiyo naelewa. Sasa nikichanganya na imani naona vitu vikubwa sana kwenye hii washa. Ndio maana mwalimu aliponishirikisha nilikubali kuwa sehemu ya timu yake, kwa sababu nikaona shirika jingine linazaliwa kama hili ni haya mawili niliyoyaongoza. Grace Foundation ishaitabiria itakuwa kubwa kama Compassion International, itakuwa kubwa kama World Vision, kwa sababu amebeba ajenda ya wakati. Ni chombo cha Mungu, sio chombo cha mwanadamu, sio chombo cha James. Ndio maana ukitukuta sisi kwenye bodi, yeye mwenyewe anaelewa ni founder na ni mwenyekiti, lakini tumo mle watu wa kila namna ambao tunaona kuna kitu cha Mungu hapa, hatuwezi kumwacha huyu. Yeye na mke wake wanajua. Lakini wakati nakutana naye mimi sikujua hiki chote, nimekuja kujua baada ya kuwa naye karibu, kumsikiliza anapofundisha kanisani kwangu, nakaa naye tunaomba, nikimsikiliza naona da, this young man ana kitu cha nchi hii, lazima tumshike mkono. Nami nikasema nitatumia uzoefu wangu wote James, nitamwaga hapa. Shirika hili ni kubwa, huduma hii ni kubwa, mama zangu, ni kubwa sana.
Ndio maana nimeshampa wazo la ijayo hiyo tufanye kabisa wanaume na alafu tutakuwa na plenary. Plenary maana yake ni kwamba mnakutanika wote kama vile ibada ya Jumapili. Wanakuwepo speakers wawili, watatu, wanne kwenye mada. Baada ya hapo tunaenda kwenye breakout sessions. Wanawake wanaenda sehemu yao. Sehemu yao. Hii itakuwa kongamano linalofuata. Jingine likija, tutakuwa tunaorodhesha masomo na kila mtu ana register kwenye seminar. Kwa hiyo tutakuwa na plenary, tutakuwa na breakout session, lakini tutakuwa na seminar ndogo ndogo zinaendelea. Hivyo ndivyo tunavyo graduate kwenye Quran Institution inapokuja kwenye events management za kuequip watu kwenye capacities mbalimbali. Naomba usimame. Kujulikana. Kwa hiyo usifikirie kwamba baba nani ndo alikujua. No, Mungu alikujua. Akaweka image, akaweka sura yako ndani ya moyo wake huyu baba. Kila akizunguka, kaenda wapi, kazunguka huko alikozunguka, lakini kila anasema sio huyu, sura niliyoiona sio hii. Mpaka akafika mahali akasema, wewe nakupeleka kwa baba na mama, nakuja kwenu. Akasema nakuja kwenu. Na ulipomwambia uje uongee na wazazi, hakubisha, alibisha. Kama ulimwokota okota sawa, lakini kama ulipewa na baba, Kama ulipewa na baba, basi ujue huyo ni wako. Bwana Yesu asifiwe. Huyo lazima. Tena hivi ninavyoongea tayari mambo yameshaanza kuwa mazuri huko. Omba na mimi sala. Bwana Yesu, pokea sadaka yangu ninayoitoa kwa moyo wa shukrani. Bwana, katika mlima huu kama Musa alivyosema, neema yako ikiwa nimeipata, Bwana, nisitoke mahali hapa peke yangu, twende wote tukafanye kazi pamoja, maana mimi ni mfanyakazi pamoja na wewe. Mimi ni shamba lako, mimi ni jengo lako, nitumie kama upendavyo. Pokea sadaka yangu ninayoitoa kwa moyo wa shukrani katika jina la Yesu, amen. Basi tumtolee Bwana. Natosha. Haleluya, watu wa Mungu. Mwalimu, naomba uje hapa, au kama ni praise and worship team. Mungu awabariki sana. Mimi nawatakia kongamano jema.
Pe Yesu makofi mazuri. Baba, tunakushukuru sana. Karibu mratibu.
Ni tabibu wa